Ujenzi wa vyumba vya madarasa, ufunguaji wa shule tarehe 17 uendane na zoezi la upandaji wa miti kwenye shule zote za mkoa wa Dodoma. Kwa hilo sasa tena sio maombi, ni maelekezo. Afisa elimu, shule zote za mkoa wa Dodoma za msingi na sekondari, za serikali na za binafsi, ili mradi ni shule imesajiliwa kwenye mkoa wetu wa Dodoma, inatambulika kama shule, ni lazima zoezi la mwakani, mvua tunazoenda kuzipokea kwenye msimu wa mvua huu, shule zetu zote kuwe na kampeni mahususi ya upandaji wa miti, tena miti ya aina zote, miti ya kivuli na miti ya matunda. Tunapozungumzia udumavu kwa Dodoma ni kwa sababu ya vitu vingi, kwani hapa tu mlipo hapa ni wapi unaona hata mwembe? Wapi unaona hata mchungwa? Sasa watoto wakianza kuona machungwa na maembe shuleni kwao, ndio mabalozi wazuri wa kwenye familia zao. Kuna watoto ambao wanaanza la kwanza hawamalizi la saba, wa kike na wa kiume. Tuna watoto ambao wanaanza form 1 hawamalizi form 4, wa kike na wa kiume. Maelekezo kwa wazazi wote, kila mzazi mwenye mtoto tarehe 17 mtoto awe shule. Na maelekezo ya waziri wa TAMISEMI yako wazi, usisingizie hana uniform. Mheshimiwa Rais hapa Dodoma ametoa bilioni 15 kujenga madarasa. Si busara shule zifunguliwe watoto waende shule kwa mzazi kamatwa na polisi. Wananchi mko hapa, wazazi mko hapa, kamati za shule na wanahabari. Mtufikishie hii message. Maelekezo ya mkoa ni kwamba jiji la Dodoma lina walimu, lakini tuna challenge ya walimu wetu wengi kukaa katikati. Kwa hiyo tunawaelekeza wenzetu wa jiji kudistribute walimu. Sio kila mtu anataka kae shule ya msingi Viwandani. Anataka kae Dodoma Seki, hapana. Tunazo shule za pembezoni huko. Tunao waheshimiwa madiwani huko kwenye kata zao wana shida ya walimu. Shule zao hazina walimu. Kwa hiyo tungehitaji pia distribution hiyo iweze kufanyika.
601. Sasa madarasa 601 ni takriban bilioni 12.02. Na kwa madarasa ya msingi, madarasa shikizi, tulikuwa tuna uhitaji wa madarasa mengi, lakini tumepewa madarasa 175 yenye thamani ya bilioni 3.5.
Tunategemea kupokea vijana 10,755 kwa ajili ya form 1 mwakani. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya wenzangu kwenye kamati ya usalama na viongozi wa wilaya kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ujenzi wa madarasa haya 143 pamoja na yale ya shikizi 4 itatufanya mwakani tupokee vijana wote hawa kwa wakati mmoja bila kuwa na awamu zile za second selection.
Tarehe 24 tuna siku mbili, makubaliano yetu jiji, tarehe 24 tunakabidhi kazi, na mmejionea status ilivyo. Tuko kwenye finishing, milango, madirisha pamoja na madawati.
Mheshimiwa, jiji tutajitahidi kuendelea kutenga fedha walau kidogo kuhakikisha kwamba madarasa yote sasa yanakuwa yameletwa katika kiwango sawa. Tusianze kusema majengo ya zamani yale, majengo mapya hapa. Tunaona kabisa tofauti ya majengo ya mwanzo na ya sasa hivi hapa.